Tukija hasa pia katika kongamano kubwa ambalo liko mbele yetu, baba, ufafanuzi kidogo.
Tuna kongamano kubwa. Tumekuwa tukifanya kitu ambacho tunaita kila mwaka Kimara King'ong'o kwa Yesu, lakini safari hii season tulikuwa tumeishia season 3, lakini sasa hivi tuna kongamano kubwa ambalo mimi nasema kila kiongozi anatakiwa awe kiongozi, lazima afundishwe au na kiongozi. Kwa mfano kama huwezi kusikiliza, huwezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo na mimi Dar es Salaam nina askofu wangu ambaye ni askofu mkuu Eric Mkwenda, na mimi ni askofu wa kanda. Hasa tunampokea baba askofu, na tukaona pia iwe kongamano ambalo pia tutakuwa na watumishi wengine waandamizi, watumishi wa siku nyingi ambao wanahubiri kweli kama mtumishi wa Mungu na rafiki yangu Askofu Sylvester Gamanywa. Najua ni mtu bize sana na lakini amekubali kwamba atakuwepo kwenye kongamano hilo. Kwa hiyo itakuwa ni kongamano kubwa la kimataifa. Kwa hiyo Askofu Gamanywa atakuwepo, ambayo itafanyika ni mwezi wa 9. Watu waweza kuona ni mbali, lakini sio mbali. Kwa hiyo mwezi wa 9 tarehe 22 mpaka 28. Lakini pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Malawi. Kwa sababu ni kongamano la kimataifa, lazima kuna watumishi kutoka Malawi. Ni mwalimu wa Biblia, na yeye atakuwepo, Crosby Kamanga kutoka pale Malawi. Lakini pia tutakuwepo na gwiji wa uimbaji ambaye huyu ndio baba wa uimbaji Askofu Dr. Charles Nyangalason ataimba, atahubiri, na mimi mwenyewe Apostle John Ngala nitakuwepo. Nitakuwa ni kongamano kubwa, sio la kukosa, kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 28 hapa hapa Maranatha Christian Center. Utauliza sasa Maranatha Christian Center unafikaje? Tumshukuru Mungu kwamba Maranatha tupo katikati sasa hivi. Kwa hiyo kwa wale wanaotokea Kimara mwisho, panda tu, kuna daladala pale VIC vinakuja vinaenda Matosa, panda hilo daladala, waambie nashuka Mkwajuni. Kushuka Mkwajuni tu pale, uliza kanisa la Maranatha kwenda njia kwenda kwa Mogela, mtaa wa Maranatha. Tuwashukuru serikali kwa kuona mchango wetu wakatupa na mtaa. Kwa